Sijui nifanyeje, maisha yenyewe magumu, mwanaume ndo kama huyu naye haeleweki. Maisha magumu, alafu anataka kwenda kwa waganga tena, sijui kufanya maisha yawe marahisi. Hajui kwamba anayafanya yawe magumu zaidi. Ila kwa haya maisha, kwa kweli natamani hata Mungu anipatie mwanaume wa kueleweka. Mwanaume hata ambaye anamjua Mungu angalau, hata ambaye ana hofu ya Mungu. Mimi nishachoka ya maisha. Nishachoka, mdogo wangu mwenyewe ndo ananitegemea. Aya, dada yake sina kitu, mwanaume ndo mzwazwa kabisa. Nishachoka kabisa yani.
Dada,
Vipi? Kuna shida? Mbona unanishtua hivyo?
nimekuja nimekuita hapa mara ya kwanza dadangu, mbona uniitikii?
Ni kweli mdogo wangu nina mawazo. Ni kuhusu huyo shemeji yako. Simuelewi kabisa.
Kwani shemeji ana nini?
Unajua nini mdogo wangu? Kwenye familia yetu hatujui mambo ya kishirikina. Tulivyolelewa sisi, wazazi wetu hatujawahi kuona wakiwa wameenda kwa waganga. Lakini isitoshe sasa shemeji yako ana mambo ya kishirikina, kaenda kwa mganga mdogo wangu, sijui hata tufanyeje. Yaani nina mawazo chungu zima, hata sielewi pa kuanzia. Ndio maana unakuta niko kimya tu muda wote.
Hey dada, kwa mganga tena?
Ndio hivyo mdogo wangu. Alafu isitoshe masharti yenyewe aliopewa, kaambiwa wao sijui aweke maji, dawa, tuoge, yani vitu kibao. Ndugu yangu, mimi nikaoga hapa nikageuka chura. Mwenzangu akafaidika na mali, mimi nafanyaje? Hebu nipe ushauri mdogo wangu kwamba tunafanyaje.
Kwa hilo dadangu, sijui hata nikushauri nini.
Na wewe huna cha kunishauri ila nina wazo. Unajua nini mdogo wangu? Cha muhimu maombi. Na ikishindikana kabisa, sijui hata nifanyeje, lakini kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Nitajitahidi kuomba, kama huyu mwanaume sio chaguo langu niachane naye kabisa. Nahisi Mungu atanipa mwanaume ambaye ni sahihi kwangu. Nishachoka ya maisha mdogo wangu. Mtu asije akatolewa kafara hapa. Mimi nishachoka kwa kweli.
Hapo umeingia pointi dadangu, cha msingi ni kumshikilia Mungu.
Sawa mdogo wangu, cha muhimu ni hicho. Lakini huko alikoenda sijui kama ni kwema au sio kwema. Maana ameondoka hapa ana hasira hasira na ni kuhusu mambo yake ya kiganga. Kwa hiyo ngoja arudi tumsikilize kama inakuwaje. Akitushinda hatujaua kwetu ndugu wangu, sawa?
Sawa dadangu, mimi niko nje.
Cha muhimu hapa ni kumlinda tu mdogo wangu, maana huyu mwanaume kama ameshafikia hatua ya kusema anaenda kwa waganga, asije akangeuzia mdogo wangu. Hebu ngoja nimfuate mdogo wangu kidogo, hata tukapunge punge upepo.
Inaonekana dadangu anapitia wakati mgumu, ila haya yote yatapita.
Unajua nini mdogo wangu? Na mimi nimekaa ndani huko nimeona hapaeleweki. Nimeona nije tupunge punge upepo hapa kidogo.
Basi sawa.
Shemeji za saizi?
Umeziandika? Kimekuleta nini hapa?
Shemeji, kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo wewe ndio unajua kupeleka watu kwa waganga, si ndio?
Mimi sioni kama kuna shida yoyote. Bwanako alinifuata nyumbani kwangu akaniambia ana shida kupelekwa kwa mtaalamu. Mimi nikampeleka.
Nisikilize kakaangu. Naomba hili liwe onyo au ni fundisho kwenye maisha yako. Hiyo kupeleka peleka watu kwa waganga itakuja kukosti maisha yako. Kwa sababu utapeleka mtu vigezo na masharti hajatimiza, anapatwa na matatizo. Aliyempeleka nani? Wewe au wewe mwenyewe kikugeuke? Sikiliza, kuwa makini. Usijifanye kwamba wewe ndio unajua waganga sana. Wengine wanajua wamefaa kukausha tu. Kuwa makini.
Kuhusu hilo swala dadangu, mimi alinihusu kabisa. Kwani enda kaa chini na mume wako muongee aishi.
Nisikilize wewe kaka, kama ingekuwa ikuhusu kwa mganga ulimpeleka ili iweje? Ninachokuomba au ninachokuambia, kuanzia sasa hivi hapa kwangu usikanyage. Muone tu sura imemkakamaa kama muogo ulobanikwa.
Kuna nini kinaendelea hapa? Eh? Naongea na wewe mtu.
Ah, usinipe right mtu. Nisikilize. Huyu si ndio yule tairi yako alokupeleka kwa mganga huyu? Alafu leo hii unakuja kuniambia mtu mnazungumzia kitu gani? Sikiliza. Naomba chukua takataka mwenzako kaongelee mambo yenu huko. Usiniletee usiku hapa.
Inaitwa takataka tena.
Mke wangu, haya sio maneno ya kumwambia rafiki yangu. Unatakiwa ufikirie kwanza cha kuongea. Kusingekuwa na maana yote ya kuongea naye kwa lugha hiyo. Unasikia mama?
Hivyo mwanaume, yaani naona kama wote hamjielewi. Maana ungekuwa unataka, yani ungekuwa unataka maneno ya hekima kabla hujaenda kwa huyo mtaalamu, ungenipa taarifa mimi. Lakini kwa vile ulimuona huyu wa thamani, sasa sikia. Kama wa thamani yeye mimi nitoke. Umuoe yeye. Upo hapo? Nitoke mimi akae yeye. Kwa hiyo chagua haya mawili. Nitoke abaki au aende mimi nibaki. Maana nishachoka. Mwanaume mwenyewe maisha hayakutaki, sijui hayakutaki, kila siku makelele makelele. Alafu eti lugha gani? Wewe ungefundishwa maadili huko kwenu, usingeenda kufanya jambo ambalo mimi silitambui. Yaani nishachoka. Kila siku maneno, kila siku maneno, mganga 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 Mungu wako. Hey, baba, hapo umenoa. Sing'oi, atoke wewe mbwa mwenzako huko.
Naona mke wangu hapo umeshavuka mipaka. Huwezi kuniita mimi mbwa na rafiki yangu. Ngoja nimtoe rafiki yangu afu nirudi uone.
Nyie nawaambiaje? Hapa ni sana kwa mganga, mkiondoka msirudi.